The what's it called, Blue Band?
Mafi.
Baba Levo ambaye pia ni mmoja wa watu ambao pia walikuwa kule London, ambaye pia aliweza kurekodi video fupi ambayo pia ilikuwa inaonyesha tu show ya Diamond kule London ambayo pia ilikuwa inaendelea vizuri kabisa. Lakini kupitia post fulani ambao pia Mwijaku ameweza kuipost pale katika mtandao wake wa Instagram, ameweza kudai ya kwamba Baba Levo ameweza kumwambia ya kwamba Diamond Platnumz hakuweza kujaza uwanja wa London. Kumbuka tu hao madai yanakuja masaa machache tu baada tu ya Baba Levo kuweza kusema kwamba Diamond aliweza kujaza uwanja Pomoni, lakini kitu ambacho pia anasema ni different kabisa na kitu ambacho Mwijaku anasema kwamba Baba Levo aliweza kumwambia kwamba Diamond aliweza kununua mashabiki kule London ilhali tu aweze kuonesha watu kwamba ameweza kujaza uwanja, lakini hakuweza kujaza uwanja kabisa, alikuwa tu ameweza kununua watu, statement ambayo pia ameweza kuiandika pale katika mtandao wake wa Instagram, statement ambayo pia imeweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu Mwijaku ni mmoja wa watu ambao pia wamekuwa tu wakimuingilia sana Diamond, akisema kwamba anatumia nyota ya Jux kuweza kufanya show za kwake, ama anasafiria nyota ya Jux kuendeleza show ya kwake kule London, kwa sababu sasa hivi Jux yuko na upepo mwingi sana upande wa Nigeria, wanamsikiza sana Jux, na ndio maana Mwijaku anasema kwamba labda Diamond aliweza kuchukua upepo wa Jux kuenda naye London ili wa Nigeria waweze kujaa hiyo show, na pia kudai sasa kwamba Baba Levo ameweza kumwambia kwamba ile show ambayo pia iliweza kufanyika hapo jana haikuwa ya ukweli kabisa, huenda Diamond aliweza kununua mashabiki waweze kufika katika show ya kwake. Kumbuka tu ni madai ambayo pia ameweza kutoa Mwijaku, kwa sababu amekuwa tu ni mtu ambaye pia amekuwa akimwingilia Diamond kwa karibu sana katika mitandao.